Mama, mbona umekuja kuniona ofisini mama yangu? Unajua ungenipigia tu simu ama ungenibipu. Mimi ningekupigia na ningekuja kukuona. Mama, kuachana kwangu na John hakumaanishi kwamba mimi na wewe familia imeisha. Hapana, bado utabaki kuwa mama yangu kwa sababu ulinipenda, uliniheshimu na pia ulinipa nafasi ya kuweza kuyaishi maisha yangu na ushauri pindi nilipohitaji. Mama, hebu niambie, ni nini tena kimekuleta ofisini? Unapitia changamoto gani ambayo imekushinda mpaka uniambie nije nikufate mwanao, ukaamua kunifata hapa ofisini? Lakini pia ningependa kukuomba msamaha. Kwa kweli siku ngapi hizi nimeshindwa kupita na kukusalimia kutokana na majukumu mengi ya hapa ofisini. Mama, nadhani nitakuwa sijakukosea mama yangu kwa hilo. Nisamehe.
Mwanangu, nimeshindwa kukaa na kuvumilia, imenishinda kabisa. Nikikaa nikiwaza namna gani ambavyo mnakwenda kuachana na John. Mwanangu, kweli kabisa mmeamua kuachana. Unajua hakuna mkwe mzuri kama ulivyokuwa wewe. John ananiletea wasichana, lakini naona huyo msichana sio sahihi katika maisha yake. Helen, ulikuwa unamuongoza John na ujeuri wake ule, lakini ulijaribu kumpigania kila wakati. Unaonaje Helen, ukaweza kurudisha mahusiano yako wewe na John? Najua John amekutendea maovu mengi, lakini mwanangu, mimi katika familia yangu hakuna mtu mwingine ambaye naweza nikamkubalia akaingia zaidi yako wewe, kwa sababu ni mtu ambaye nakupenda na kukuheshimu, na ulimfanya John akawa anawaza maisha yake zaidi. Nadhani utakuwa umenielewa mwanangu, kwa jinsi ambavyo ninavyokukubali.
Mama, nashukuru sana kwa mawazo yako. Lakini mama, unabidi uelewe kwamba mapenzi yanaisha na mapenzi mama yangu hayalazimishwi. Unajua John ameshaamua maisha yake, na tulipofikia hatua ambayo tulikuwa tumefikia ni hatua mbaya. Mmoja wetu angeweza hata akafa. Kwa nini mama tukae hivyo kama maadui nyumba moja? Kwa nini tusipeane nafasi? Yawezekana yeye aliniona mimi kama sio mke sahihi katika maisha yake, na ana uwezo wa kufanya chaguzi zozote ambazo anazozitaka. Kinachotakiwa mama ni wewe kuweza kumsapoti. Lakini mimi tena kurudi katika himaya ya John, hapana. Mama yangu, usifikiri kwamba John akioa nitasitisha huduma juu yako. Hapana, bado nitakuhudumia vizuri kabisa, kwa sababu wewe ni mama yangu kama alivyo mama yangu mzazi. Hakuna mahali ambapo tulikwaruzana, na hata kama tungekwaruzana bado unasimama kuwa mama yangu.
Helen mwanangu, nakuomba ulifikirie hilo tafadhali. Natamani kama ungerudi kule nyumbani. Natamani ningekuja nyumbani kwa mtoto wangu nikakukuta wewe. Natamani kama John angeelewa ni kiasi gani anapoteza thamani kubwa katika maisha yake, kwa sababu hatompata mwanamke ambaye ni mhangaikaji, mwanamke ambaye anapenda ndugu zake, mwanamke mwenye nidhamu na heshima kama ulivyokuwa wewe. Nikwambie tu Helen mwanangu, kwa kweli ndani ya moyo wangu sitojisikia amani hata kidogo iwapo hautokuwa mkwe wangu. Huyu mwanamke John aliyemleta anaonekana kabisa tu ndani ya macho yake ni mwanamke machachari, ni mwanamke ambaye hajatulizana. Ukimtazama unaona, kwa sababu kuna namna mtu anaongea na wewe, unaona kabisa hapa kuna changamoto mwanangu.
Nakuelewa mama, kwa sababu huyu mwanamke wa John tayari alishakuja kuniona na nilimpatia baraka zangu zote, kwa sababu mimi na John hatuna mpango kabisa wa kurudiana. Mama, mimi nadhani kilichobaki ni wewe kumshika John mkono na kumsapoti kwa kile ambacho anachokifanya. Mimi na yeye kuachana haimaanishi kwamba eti tuwe maadui. Hapana mama yangu, tutabaki kuwa marafiki, lakini nitabaki nikimwangalia kwa mbali, sio kama vile alivyokuwa mume wangu. Lakini kwako wewe mama, huduma zote nitakupatia, wala hata usijali. Wa bosi mwenyewe unapita kila ofisi ukijitamba kwamba wewe ni mke wa bosi. Nakwambia tena, nitakunyoosha. Sasa sikiliza nikwambie, pale kwa HR Kuna barua yako ya onyo, na hilo ni onyo la kwanza. Likifika onyo la pili ni unaenda nyumbani. Msumeno uliokatia hao wenzio ndio utakao kupitia na wewe. Unajidai kwamba wewe kungwi, umekuja kutafuta mapenzi huku alafu unaota mapembe. Hivi unaweza kunitukana mimi? Ha? Unajua umuhimu wangu katika hii kampuni? Unaelewa namna gani ambavyo ninavyopambana ili uweze kupata mshahara wako? Eh? Alafu unakuja kuleta ujinga. Ninakupa kazi ya kufanya, unaanza kugeuka na kuanza kukimbia kama vile sungura. Badala ya kufanya kazi unaanza unaparamia paramia tu unayemkuta, kila unayemkuta, kujibebisha tu. Hivi we mtu ni wa aina gani? Unafikiri wewe ni mzuri kuliko wengine wote wanaofanya kazi hapa? Mm? Hii ofisi mbona imekaa na watu ambao wana roho mbaya kiasi hiki? Ina maana hii ofisi mtu haruhusiwi kupenda? Ninachoshangaa ndo hicho. Ina maana mimi kwamba kuingia kwenye mahusiano ndo ninapewa onyo? Wewe ni meneja gani? Ni director gani jamani? Mm-hmm. Mtu hutaki hata watu wapate wapenzi, kwa sababu wewe huna mpenzi ndo unafikiri kwamba na kina Wema nao tukose? Jamani, hebu kuwa unafikiria vizuri hicho ambacho unachokiongea. Tafadhali sana na kuomba, wakati unapokuwa unatoa hizo barua za onyo ufikirie na ni kitu gani. Hebu niambie kwanza, kosa langu hapo ni lipi? Mbona kama sielewi kosa langu? Mbona kama vile nimeachwa sehemu ambayo mi mwenyewe sielewi? Ha? Nini tatizo? Ni changamoto gani hiyo? Ha? Jamani, watu wengine mimi hata sielewi. Bado unaendelea kunijibisha? Hmm? Una nguvu kabisa za kunijibisha, director wako. Wema, nimebadili kibao. Sio barua ya onyo. Utaenda nyumbani kwa miezi 3, likizo bila malipo. Na ni kifungu kile kile cha sheria tutakisimamia. Utakapokaa nyumbani, njaa itakapotawala katika tumbo lako, ndipo utakuja. Halafu tena nikukumbushe, kumbuka una barua bado ya uangalizi, uko kwenye probation. Tafadhali usitake nikakutoa kabisa hapa kazini. Utovu wako wa nidhamu ndio utakao kuwa umekuondoa. Unafahamu kwamba mimi nilikwambia mwanzoni kabisa, ukifanya jambo baya ni lazima tu nitakuondoa hapa kazini, na nakuona nidhamu yako sio nzuri. Siwezi kufanya kazi na mtu ambaye hana nidhamu nzuri. Umenisikia vizuri? Nyumbani. Nataka niongee na Bobu kwanza. Unanipeleka nyumbani? Unanipelekaje nyumbani? Utovu gani wa nidhamu? Kukuuliza maswali? Ina maana wewe unaogopa kuulizwa maswali? Wema, nimekosa nini? Mbona sioni kosa langu? Eti dada, ama tu una kisasi na mimi? Eti nashangaa sana. Unajua sisi warembo ambao tunaingia katika kampuni tunapata shida na changamoto nyingi sana. Tunakuwa hatupendwi, tunakuwa tunafanyiwa vitu ambavyo sisi wenyewe hatupendezwi navyo. Hebu angalia huyu mwanamke, kitu anachoniambia. Sawa, naomba nikaongee na Bobu. Bobu ndo atakayeamua mimi kama nitaondoka ama nitabaki hapa. Kwa sasa wewe huwezi kuniambia kitu chochote, lazima niongee na mwenye kampuni, kwa sababu kwa wakati mwingine ukiongea na mbuzi wa kampuni huwa wanabweka sana. Unaweza ukaenda muda na wakati wowote. Nasikiliza nikwambie tena, nisikilize kwa makini. Huyo Bobu akisema ubaki hapa leo, mimi nitanyanyua miguu yangu na kuondoka, na kuhakikishia tena nitakwenda nyumbani. Tuone kati ya wewe kibwengo na mimi ambaye nawatafutia mshahara, ni nani atakayebaki hapa. Nenda kwa huyo Bobu, mjinga mkubwa wewe. Director, mbona umepaniki namna hiyo jamani? Eh? Mbona mpanikio? Kwani sisi tuliumbwa tuwe wazuri ili mabosi watutake? Hapana, hatukuchagua bwana. Mama zetu walijua kutuumba vizuri. Eh? Pole mwenzangu, unatia nguvu nyingi eh? Unatumia nguvu nyingi tu kuheshimu, lakini sioni umuhimu wa wewe kutumia hizo nguvu. Haya bwana, ngoja niende kwa Bob, yeye ndo atakayeniambia.
Mama, kwani siku hizi unipendi? Mbona uniletei tena zawadi?
Mama, unakuja wakati mwingine unatuletea zawadi chache chache. Alafu mama, muda mwingine haupo nyumbani, hukai na sisi nyumbani. Mi nataka kwenda kwa baba, nikakae na mama. Mama mdogo kule anakaa na mimi, anapiga hadithi, tunakimbizana, tunacheza michezo, lakini mama wewe haupo. Mama, mimi nacheza tu na Imelda na ambaye ninacheza naye kila wakati shuleni. Huyu Rebeka, yeye hata hachezi na sisi. Yeye anaenda katika mambo yake, halafu anatuacha hapo akishatupikia, tunaangalia katuni, tunakuwa tunachoka kupita kiasi. Mama, mi nataka kwenda kwa baba. Mimi nimemkumbuka baba. Niende kwa baba nikakae na mama mdogo.
Ruthi mwanangu, nakutafutia ada ya kwenda shule. Napambana ili uweze kuvaa vizuri. Mimi na baba yako hapa tunafanya kazi kwa bidii ili maisha yako ya baadaye yawe mazuri. Sikiliza nikwambie mwanangu, sio kwamba mama yako hakupendi ama sio kwamba mama yako hawezi kukaa na wewe na kupiga hadithi na wewe. Hapana, ni kwamba mama yako anachokifanya ni kuweza kupambana ili mwanangu baadaye usije ukapata shida. Ruthi, naelewa mamako mdogo anakupenda na anakulea vizuri. Lakini tambua pia mwanangu, kwenye haya maisha sio kila kitu utakuwa unapata. Kuna vitu vingine vitakupita. Halafu huyu Rebeka ana kazi zake, ni mtu mzima. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kumwomba, anaosha vyombo, dada naomba nikusaidie. Wewe na wewe unaenda kuwa dada mkubwa. Sio muda wa kucheza tu muda wote.
Mama, yeye huwa hatuambii tumsaidie, hutuambia tukae sebuleni na tuangalie katuni. Mimi nachoka kuangalia katuni. Na kiukweli, mama, mimi pia nimekukumbuka tuweze kupiga hadithi pamoja. Najua kwamba unafanya kazi, lakini mbona hata wakati ule ulikuwa unafanya kazi lakini tunaenda kula ice cream. Mama, mimi nakuomba, mimi niende kwa baba. Kwa nini mama unanikataza kwenda kwa baba? Sio kila wakati natakiwa nikae hapa. Yeye Imelda anapenda kukaa hapa kwa sababu anapenda tu kukaa na kuangalia katuni, hapendi kutembea. Mimi nikienda kwa baba nakutana na dada zangu na mdogo wangu, tunakaa tunaongea na tunapiga hadithi. Mama, si uniache tu. Mimi si nimekuomba mama? Eh? Mama, nakuomba basi.
Mwanangu, nataka uelewe kwamba sio kila kitu kwenye maisha ni lazima ukipate. Unatakiwa kujifunza pia kukosa. Siwezi kukuacha ukaenda kwa baba yako na kwenda kumsumbua mama yako. Unajua mama yako anaogopa na kukupatia kila kitu kwa sababu anaogopa namna ulivyomlalamishi. Mwanangu, utakaa hapa. Nilikupa nafasi ya kwenda kwa baba yako. Huu ni muda wa kukaa na mwenzio, mkajifunza na mkatengeneza pia mahusiano mazuri zaidi mkiwa hapa nyumbani. Na mimi sitakiwi kukuambia kitu chochote. Baba yako Dorian ndo anataka ukae hapa. Na mimi kama mke wake nataka pia mwanangu ukae na mimi. Sikukatazi kwenda kumsalimia baba yako wala kucheza na ndugu zako. Wale ni ndugu zako na yule ni baba yako. Lakini mwanangu, ni lazima ukae hapa. Sio kila kitu lazima ukipate. Sawa Ruth?
Sawa mama, sawa.
Yaani umeniacha hapa nyumbani muda wote, nimekaa hapa, hakuna kitu chochote, na unajua niko nyumbani kwako. Unaachaje kuacha kitu chochote cha kupika? Si ulijua nilitoka? Si uliniona nilitoka? Halafu ukafunga na mlango mpaka nikusubiri wewe uje ndipo niweze kuingia ndani. Edina, tabia za ajabu sizitaki. Mimi ni dada yako, nimeshakwambia. Unatakiwa ujifunze kwamba mimi ni dada yako. Halafu Edina, hivi wewe ni nini kinakupa kiburi? Kachumba kamoja, lakini unakaa hapo unanisumbua kama vile una magorofa. Hivi nikuulize Edina, akili yako wewe ni nzuri kweli? Eh? Akili yako wewe ni nzuri? Unashindwa kumheshimu dada yako. Si ungeweza hata ukaweka ufunguo chini ya mlango, ukaniandikia message kwamba umeweka ufunguo chini ya mlango. Ina maana mpaka ninapoenda mimi nikuage? Eh? Eti unajua dada, mimi naona nikizungumza lazima utakuja kusema kwamba nakukosea adabu. Lakini kiukweli dada Maua, unakera.
Dada, unalalamika. Hicho chumba kimoja unachokiona, wewe umekosa hata pesa ya kukilipia kodi. Lakini mimi nimebangaiza na nimepata. Dada yangu, hivi ni nini ambacho kinakufanya mpaka unakuwa na hasira kiasi hicho? Tayari katika maisha umeshapoteza. Kama ni huyo mwanaume hakutaki, huwezi kumlazimisha akakutaka. Hata kama ukinipigia kelele mimi, bado hatukutaka. Analalamika kwamba ulikuwa haumjali mtoto wake. Ehe. Kwa hiyo mimi nilifanya nini hapo? Dada yangu, kama unaona maisha hapa ni magumu, unaweza kutafuta mahali na kwenda kupanga sehemu yako. Wala sitokusumbua. Nitakuacha uishi kwa amani. Nadhani dada yangu utakuwa umelielewa hilo na kunielewa zaidi.
Yaani baada ya kukustiri ulivyokuja na vitakataka vyako ndo hayo maneno unayoniambia. Wewe si mdogo wangu Edina. Baamedi. Unafanya kazi gani? Yaani unavyojidai kama vile meneja wa benki. Kumbe ni Baamedi. Edina, nikwambie tu, kama unafikiri kwamba nitaondoka hapa, huna chochote cha kuweza kunifanya niondoke. Bado mimi ni dada yako. Naweza nikakuondoa katika hii nyumba na nikakaa mimi katika haka kachumba kako kama kachoo. Nikwambie tu Edina, tena uwe na adabu wewe. Nikikwambia unilipe zile pesa zangu zote ambazo umewahi kutumia, unaweza kunilipa? Ama tu uko hapa unapiga kelele na kuongea lile ambalo unajisikia? Siwezi kukubaliana na hiyo hali hata mara moja. Tena iwe mwanzo na mwisho. Ukome we mtoto.
Hivi dada yangu, ni pesa gani hiyo ambayo ulionipa? Unajua kuna wakati mwingine najiuliza kweli wewe ni dada yangu? Pesa ipi? Wakati nilipokuwa nateseka, nilipokuomba pesa, ulinisaidia chochote? Ulikuwa na uwezo wa kunisaidia, lakini uliniacha. Hata shule yenyewe, pale ambapo wazazi wetu waliniachia, ndipo nilipomalizia. Na wewe ulichukua kila kitu cha wazazi wetu ambacho walituachia, ukaniacha mimi nikiwa nahangaika na kuteseka. Sijawahi kulalamika hata mara moja. Niliendelea kukuita dada yangu na kuwa ndugu yangu. Hapa ni kwangu na hutoniambia kitu chochote dada Maua. Ukitaka unaweza kuondoka. Sitaki ghasia nyumbani kwangu. Nadhani inafika hatua sasa kila mtu aweze kujitegemea kwa wakati wake. Tafadhali.